Freedom. Kampala, Mukono, Mbale, Jinja.
Huku zikiwa zimesalia dakika na masaa kuweza kupata mgombea ambaye atakuwa rais wa Uganda, Facebook imeelezea kupigwa marufuku kwa akaunti zinazomuunga mkono Rais Museveni ambazo zilizuiwa hivi karibuni kabla ya uchaguzi mkuu wa Januari 14, 2021. Mkuu wa mawasiliano wa Facebook kusini mwa jangwa la Sahara, Kezia Anim-Addo, ameambia shirika la Ufaransa kwa jina France Presse AFP katika barua pepe kwamba akaunti hizo ni za maafisa wa serikali ya Uganda walioshutumiwa kwa kutaka kudhibiti mjadala wa umma wa Uganda. Anim-Addo anazidi kusema kwamba waliondoa akaunti na kurasa nchini Uganda ambazo zilishirikiana katika uratibu na tabia potofu zilizolenga mjadala ambao utazua hofu kwa umma kabla ya uchaguzi. Anasema mtandao uliounganishwa na Wizara ya Teknolojia na Habari na Mawasiliano ulitumia akaunti bandia na nakala mbili kudhibiti kurasa, kutoa maoni kwa watu wengine, kuiga watumiaji, kushare kwa posti na machapisho katika vikundi ili kuwafanya waonekane maarufu zaidi kuliko walivyokuwa. Anim-Addo anaongeza, kutokana na uchaguzi uliokuwa ukikaribia nchini Uganda, walichukua hatua haraka kuchunguza na kuondoa mtandao huu. Katibu mkuu wa vyombo vya habari za rais ametoa comment za kizushi katika Twitter kulalamika juu ya njia isiyo sawa ambayo wametendewa na kampuni ya Facebook. Akaunti za Instagram na Facebook kwa sasa zimezuiwa. Baada ya miaka 35 madarakani, Rais Yoweri Museveni ambaye ana miaka 76 kwa sasa anapingwa sana na nyota wa muziki Bobi Wine ambaye ana miaka 38 kwa sasa na anaungwa mkono sana na vijana kutoka Uganda. Hivi karibuni Bobi Wine ambaye ni mgombea wa urais amejipata katika mikono ya askari mara kwa mara anapofanya kampeni zake.
Saazo bali mu kwasa emmotoka ndabirwamu.
Emmotoka bali mu kugyasa.
Walioathiriwa na mtandao wa Facebook kufungwa ni mablogi wanaounga mkono chama cha NRM, Ashburg Kato, Jennifer Kamili, katibu wa rais wa waandishi wa habari Don Wanyama, Isma Olaxess, Duncan Abigaba wa GCIA au kituo cha ushirikiano wa rais wa serikali, mtangazaji wa hafla Bajo, Dickens Okello wa Chimps Report na akaunti zingine nyingi. Sio mara ya kwanza kufungwa kwa mtandao nchini Uganda. Mwaka 2016, siku ya uchaguzi, hakuna mtu yeyote aliyekuwa na uwezo wa kutumia mitandao ya kijamii kama Facebook na WhatsApp. Watumiaji wa mitandao hizi waliwachwa wamechanganyikiwa, wakikwama, kwani walikuwa hawawezi kutuma jumbe wala kupata jumbe zozote kupitia mitandao hii. Ikumbukwe kwamba kampuni za mawasiliano za Twitter, Instagram na Facebook zilimzuia rais wa Marekani Donald Trump juu ya uchochezi wa vurugu baada ya wafuasi wake kuvamia makao makuu ya Capitol Hill Jumatano iliyopita, hatua ambayo wafuasi wake wanaona ni kushambuliwa kwa uhuru wa kujiongea na kuzungumza. Facebook imejibu katika taarifa zake juu ya hafla ambazo zilitokea kwa akaunti za wanaounga mkono NRM, wakisema kwamba kutokana na uchaguzi unaokaribia nchini Uganda, tumechunguza na kufunga au kuondoa akaunti hizi. Mkurugenzi na mwakilishi wa Facebook Mark Zuckerberg kwa muda mrefu wamesisitiza kwamba jukwaa aliloanzisha linapaswa kuruhusu uhuru na hawezi kamwe kuwa mwamuzi wa mazungumzo ya kisiasa.
Kulingana na tume ya uchaguzi nchini Uganda, kufikia sasa Uganda imesajili wapiga kura milioni 18.1, watu ambao wamejiandikisha kupiga kura, nao wagombea 11 nchini humo wakiwa wanawania kiti cha urais, huku mmoja wa wagombea hawa akiwa mwanamke kwa jina Nancy Kalembe. Zaidi ya asilimia 50 inahitajika ili kupata mshindi wa urais, huku Uganda ikitarajia kuchagua wabunge 529 katika serikali ya Uganda itakayojulikana baada ya uchaguzi wa tarehe 14 Januari mwaka 2021. Letu ni jicho na sikio kuweza kusikia na kujionea kati ya Museveni naye mwanamuziki Bobi Wine ni nani atakayekuwa rais wa Uganda. Kwa habari kemkem kama hizi, bonyeza alama ya subscribe kwenye YouTube na utapata habari zaidi. Nikiripotia Straight News, mimi ni Ode Francis.
I say Wakiso, Masaka, Mubende. I say we are fighting for freedom. Kampala, Mukono, Mbale.